Mara baada ya kutangazwa kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambayo kwa hakika ni kwamba inaanza kupigwa ama kindumbwendumbwe kinaanza kutupwa tarehe ya Juni 13, ambako itakuwa ni moja kati ya siku ambazo zinaanza, lakini pia Young Africans watakuwa wanaanza siku hiyo hiyo. Lakini kesho yake, yani tarehe 14 Juni, Simba Sports Club watakuwa na kibarua mbele ya Ruvu Shooting, ambao kwa kiasi kikubwa ni mchezo wa kiporo, na kwenye ile michezo ambayo Ruvu Shooting kwao ni kiporo, na hivyo watakabiliana na wekundu hao wa Msimbazi Simba katika mchezo huo siku ya tarehe 14 Juni, ambako Simba atakuwa nyumbani katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kutangazwa kwa ratiba hiyo ambayo iliwekwa bayana mara baada tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kutangaza kuendelea kwa michezo, lakini pia shughuli zingine mbalimbali ambazo ziliambatana na michezo, ni kwamba wizara pamoja na shirikisho la soka nchini, lakini pia TPLB kama sehemu ya bodi walikana ku frame ratiba yao na kuwapa timu ama timu zimepewa siku za maandalizi ambao ndio hii whole hop ya kuanzia June 1 mpaka pale 13 ambako itaanza moja kwa moja na kidumbwedumbwe kitarejea. Kumbuka Ligi Kuu Tanzania Bara ilisimamishwa kwenye ratiba kutokana na hali halisi ya virusi vya corona ilivyokuwa inaendelea, ambako ilikuwa ni Machi 17 kupitia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mara baada ya hapo ni kwamba shughuli hizo ziliendelea kusimama mpaka pale ambako Mheshimiwa Rais alijiridhisha na kuona hali imeanza kuwa shwari walau sasa, na hivyo wakaruhusu. Na ikumbukwe pia kupitia Hassan Abbas aliweza kutangaza pia kuhusiana na uwezekano wa mashabiki, kwa maana kwamba kutakuwa na uwepo wa mashabiki katika michezo hiyo mbalimbali ambao kwa kiasi kikubwa inachezwa huku wakiendelea kufanya utaratibu mwingine wa tofauti wa kujua namna gani mashabiki watakaa, namna gani ya kujikinga, nini watakachokifanya, lakini mashabiki wameshakwisha kuruhusiwa. Lakini pia awali kulikuwa na taarifa kwamba isingeliwezekana tena kuchezwa michezo katika ile uwanja wa nyumbani na ugenini, kwa kwamba ingekuwa ni kituo kimoja, yani Dar es Salaam, ligi kuu ingemalizika pale. Lakini ratiba ambayo imetoka ama msimamo uliotoka sasa hivi ni kwamba tayari imeruhusiwa na kila timu itacheza katika uwanja wake, kwa maana kwamba Simba michezo iliyosalia nayo ana michezo mingi ya ugenini na hivyo itabidi aweze kuifuata, na michezo kati ya hiyo ni pamoja na ile ya Mbeya City pamoja na Tanzania Prison. Baada ya hapo na mchezo wa away dhidi ya Coastal Union na mchezo wa away dhidi pia ya Polisi Tanzania. Kwa michezo iliyosalia nayo kidogo inaonekana alitakiwa kusafiri na hivyo itabaki kusalia hivyo kwamba atasafiri kufuata ama kuzifuata timu hizo. Lakini turudi kwenye pointi ya msingi kuhusiana na Ruvu Shooting ambao ndo watakutana na Simba, ambao ikumbuka katika mchezo uliopita Simba alishinda kwa goli 3-0 katika mchezo ambao alicheza na Ruvu Shooting katika mchezo wa kwanza, mzunguko wa kwanza, na hivyo katika mchezo huu wa pili itakuwa ni kama ni mchezo wa kisasi hivi kwa upande wa Ruvu Shooting ambao watacheza na Simba sasa kuweza kutaka kulipa kisasi, licha ya kwamba Simba hawataki rekodi zao pia ziende vibaya, kwa sababu ikumbukwe wamesalia na michezo 10, wamecheza michezo 28 wakiwa na alama zao kibindoni 71, kitu ambacho pia kinawafanya kuwa na mazingira mazuri yanayoonyesha kwa kiasi gani wanaweza kwa kiasi kikubwa pia kuweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara endapo wakishinda michezo minne ya mwanzoni, na minne kati ya hiyo ukiangalia kwenye ratiba yao utagundua kwamba ni michezo ya nguvu kweli kweli, kwa maana kwamba wana mchezo dhidi ya Ruvu Shooting, hiyo wanacheza akiwa nyumbani. Wana mchezo dhidi ya Mwadui, sio mchezo rahisi kwa sababu ikumbukwe mchezo wa raundi ya kwanza dhidi ya Mwadui ndio ambao uliwaweza pia kuwapiga stop Simba wakati wakiwa chini ya kocha Aussems Patrick, kipindi hicho akafungwa goli 1-0 pale Shinyanga, na hivyo Mwadui wanakaribishwa sasa Dar es Salaam, na tarehe itakuwa ni tarehe 20 ya siku 6 baadaye. Baada ya hapo tarehe 24 watasafiri kuifuata Mbeya City mkoani Mbeya. Baada ya hapo utafuata mchezo wa Tanzania Prison. Kwa hiyo ni michezo minne unaiona, hakuna mchezo rahisi, na hii pia ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani vinaendelea kuwapa wakati mgumu wa kufikiria namna na jinsi ambavyo wanaweza wakapambana kuweza kupata matokeo katika michezo hii ili pia kuweza kuwa katika uimara wa kiasi chake. Lakini wenyewe wanadai kwamba kila kikombe ambacho kiko mbele yao wanataka kuweza kukichukua, na mazoezi yanaendelea pale Bunju na wanaendelea kupambana kuweza kuona namna gani ya kuweza kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara akiambatana na kombe la FA ambalo kwa kiasi kikubwa na lenyewe pia wanaonekana kuliwekea malengo ya kuweza kulitoa. Sasa Kocha wa Ruvu Shooting Salum Mayanga amesema wachezaji wake wanafanya mazoezi makali mfululizo kuhakikisha wanarudi Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa katika ubora wao. Ligi hiyo pia inatarajiwa kuendelea Juni 13 mwaka huu itakayochezwa nyumbani na ugenini baada ya kusimama kwa muda kutokana na tishio la kuenea kwa virusi vya korona ulimwenguni ambao lilitangazwa na mataifa mbalimbali, lakini nchini Tanzania pia tuliathiriwa kwa kiasi kikubwa mwanzoni hapo, lakini hali iko vizuri, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea salama. Akizungumza pia na vyombo vya habari, Salum Mayanga, kocha wa Ruvu Shooting, amesema malengo yake ni kuiwezesha timu yake kumaliza nafasi ya 10 ama nafasi 10 za juu katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye top 10 pale. Na Mayanga mwenyewe amesema ameridhishwa na namna ambavyo wachezaji wake wameanza mazoezi. Hali inaonyesha kuwa kila wachezaji ama kila mchezaji alifuata vizuri programu yake pale ambako alikuwa anapangiwa wakati akiwa mapumziko, na ana hakika kama wakirudi katika moto huo huo basi huenda wakapata ushindi katika mchezo wa kwanza wa kurejea kwa ligi ambao utakuwa ni June 14 kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na Ruvu Shooting. Bado kuna mambo madogo madogo tu ambayo inaweka sawa kabla ya ligi kuanza. Tunahitaji kurejea katika ligi katika ubora ambao utakao kutupa ushindi pia kwenye mechi zetu. Kwa sasa tunawaangalia mchezaji mmoja mmoja na tukamuona hayupo sawa, na wengine tutampa programu maalum kuanzia wiki ijayo, yani wiki hii ambayo imekwisha nadhani kuweza kuanza. Na amesema Salum Mayanga, kocha wa Ruvu Shooting. Ruvu Shooting inashika nafasi ya 11 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na pointi ama wakiwa na pointi 39 mara baada ya kucheza michezo 28. Na wenyewe pia wamesalia na michezo yao 10 ambao wanapambana kwa kufa kupona kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo ni sahihi ili kuendana na kasi na jinsi ambavyo nadhani wameweza kujipanga katika kuhakikisha kwamba kila linalowezekana pia wanaweza kulifanya, ikiwa ni pamoja na malengo yao kuwa kwenye top 10. Licha ya kwamba hayo ndo malengo yao, upande wa Simba malengo yao makubwa ni kutoa ubingwa Ligi Kuu Tanzania Bara ili pia kushiriki michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kutoa kombe la FA, nazungumzia kombe la Azam Sports Federation Cup ama kombe la shirikisho. Baada ya hapo kuweza kujiweka katika mazingira mazuri, na wamedai kwamba msimu huu wanaenda na kauli ya double double, na wamejipanga kuweza kuhakikisha wanatimiza hilo ambalo wamelidhamiria. Masau Bwire alisikika akisema kwamba wamefurahi ama amefurahi zaidi pia kuweza kuona kwamba wamerejea ama ligi imerejea na wameruhusiwa kucheza home and away. Hiyo ni furaha yake kubwa mara baada pia serikali kuweza kuliruhusu swala hilo kuweza kuwa kwenye moja kati ya vitu ambavyo yeye binafsi alikuwa akiviomba na kusali iwe hivyo kila mara ambako ilikuwa akitamani jambo hilo liweze kwenda kama ambavyo binafsi alikuwa akitamani kuwa. Lakini yote kwa yote, kumbukwe kwa sasa hivi mara baada ya serikali kuruhusu ligi kuweza kuendelea, timu mbalimbali zimeingia vitani kuweza kujiandaa moja kwa moja zikifahamu fika zimesalia wiki moja na nusu ambazo hazijatimia hata wiki mbili ukiangalia kwenye uwiano wa siku zilizosalia kwa hivi sasa, na siku zinakimbia kweli kweli. Ikumbukwe ni tarehe ya 3 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kwa hiyo ukiangalia tarehe kabisa unaona mambo yameshakwisha kwenda kasi, na kadiri ambavyo muda unakwenda pia huende ikatengeneza interval kubwa ya muda kati ya timu zinapokutana, kwa sababu hata ratiba zenyewe zinaonekana kubanana. Ukiangalia tu ratiba ya mfano hapa ya Simba yenyewe wanaanza tarehe 14. Baada ya hapo kuna mapumziko fulani watayapitia marefu. Baada ya hapo watacheza tarehe 20, tarehe 24. Baada ya hapo kuna michezo sasa nadhani ya hiyo Azam Sports Federation Cup ya michezo ya FA, na mwezi wa 7 ukianza tu watakuwa wanacheza back to back tarehe 1, tarehe 5, baada hapo tarehe 8 siku tatu baadaye. Baada hapo tarehe 16 kutakuwa na mchezo, manake katikati hapo kutakuwa na mchezo wa kombe la FA. Baada hapo watacheza tarehe 19 siku tatu baadaye. Baada hapo watacheza tarehe nyingine inayofuata, baada ya tarehe 13 itakuwa ni siku 4 baadaye. Baada hapo kutoka Coastal Union ambako itakuwa ni Tanga kwenda Kilimanjaro watakuwa na siku tatu, watakuwa na siku mbili ili kucheza siku ya tatu. Hii ni moja kati pia ya ratiba ambazo nilikuwa naitazama kuweza kuona namna ambavyo wameipanga na ni kuendana pia na wakati tuliopo ili kuweza kufahamu mazingira na hali halisi kile kinachoendelea. Hakikisha unayaacha maoni yako ili kuungana na wengine ambao wameendelea kuyaacha maoni yao, ama pia kuweza kuacha comment kwenye taarifa zetu mbalimbali, kitu ambacho pia kinawafanya kuendelea kuunganika nasi moja kwa moja. Naitwa Julius Gabriel Mmoja kati ya watu pia ambao wameungana nasi na ni wanafamilia wakubwa sana wa Dream Online TV anaitwa Safari Juma, mwingine anaitwa Lawrence Mtala, Rajab Ngereza ambaye ni miongoni mwa wadau ambao wameendelea kuchangia, Neema Anderson miongoni mwa watu pia ambao wameunganika nasi moja kwa moja, Charles Kuyeko, lakini pia huyu mwingine anaitwa Mfungo Frank na huyu mwingine anaitwa Elias Nyondo pamoja na Simeon Mazigo Junior. Octavian France kutoka Kigamboni anasema endelea kutufuatilia. Samuel Mbua pamoja na Robbie Johnson miongoni mwa wadau wetu wa karibu pia. Wewe pia unaweza kuungana nao kwenye kuacha maoni yako. Baada ya hapo nikasiyasoma kama ambavyo nimefanya kwa wachache kati ya hao ambao umewasikia, lakini wachache kati ya wale wengi ambao wameacha maoni yao kwenye taarifa zetu tofauti tofauti ambazo tunaendelea kukujalia katika uchambuzi, maelezo, habari pamoja na taarifa kwa undani zaidi.
Shooting imepokea kwa mikono miwili.
Naam.
Unajua, mtu anapokuambia amepokea kwa mikono miwili, unaweza usielewe uzito wa kupokea jambo kwa mikono miwili. Kwa heshima zote, kwa utukufu wote, kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana, kwa kuheshimu hicho ambacho kimetolewa. Sasa sisi kwa kweli tunaishukuru, tunaipongeza serikali kwa maamuzi haya ambayo wameyatoa kwamba ligi yetu iendelee kuchezwa kikanuni. Kanuni inasema ni nyumbani na ugenini. Kwa hiyo hili wameliona na wakaamua kufanya hivyo. Ilikuwa ni gharama kubwa sana, Amri Masale, kucheza kituo kimoja Dar es Salaam. Na sisi Ruvu Shooting kwa sababu huwa ni watu tunaokwenda na taratibu, tunaokwenda na kuheshimu kile kilichoamliwa, tayari tulikwisha piga kambi Dar es Salaam kwa maana ya maandalizi, kutafuta sehemu ya kulala, kutafuta uwanja wa mazoezi, na haya yote tulikuwa tumefanya. Ni gharama kubwa sana. Kwa mfano nikichukulia eneo la kulala, tulipata hoteli moja iko pale Manzese Tip Top inaitwa Jalomax Palace Hotel. Tulipata chumba kimoja shilingi 45,000 na hapo wametupa discount. Nenda pale fanya utafiti utatambua hilo. Lakini pia tukawa tumetafuta uwanja wa mazoezi. Niwaambie Watanzania waone kwamba kweli kulikuwa na gharama kubwa Dar es Salaam. Tulipata uwanja wa mazoezi chuo kikuu cha Duse, na kesho ilikuwa tukasainishane namna ya kulipa na namna ya kutumia ule uwanja. Kwa masaa mawili walikuwa wametupa, unafanya mazoezi masaa mawili pale, na kwa siku kwa masaa hayo mawili unalipa shilingi 100,000. Sasa klabu ngapi zingeweza kuweza kupata fedha za kulipia uwanja kwa ajili ya mazoezi? Achilia mbali gharama za hapa na pale, kutoka uwanjani kwenda kutoka hotelini kwenda viwanjani, kurudi hotelini, gharama zilikuwa kubwa sana. Lakini pia kulikuwa na mambo mengine ambayo yalikuwa yanawanyima fair play baadhi ya vilabu, na baadhi ya vilabu vinabebwa na kuchezwa katika kituo kimoja. Lakini hili lililoamuliwa na serikali leo ndicho kilikuwa kilio cha wengi.
Naam.
Kwa kweli serikali tunaipongeza, tunaishukuru sana kupitia wizara zake mbili, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, lakini Wizara ya Afya inayoongozwa na mwanamama shupavu hodari, inapenda kumuita hivyo, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye kwa kweli wametoa mwongozo mmoja mzuri sana. Ukiusoma tu wewe mwenyewe unafurahi na unaona kwamba umeandaliwa na watu wenye akili na maarifa mengi.
Naam.
Lakini huwezi ukaacha kumshukuru mzee baba, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Alichokifanya kwa kweli mataifa mengi yanajaribu kuiga. Mimi nimekuwa nikizungumza na marafiki zangu kutoka baadhi ya nchi, wanatamani kuongozwa na Magufuli. Alichokitoa ndicho mwongozo wa haya yote. Kwa kweli tumuombee na tunamshukuru sana. Mungu aendelee kumpa heri, aendelee kumpa afya, aendelee kumpa hekima kama hizi ambazo anazitoa kwa Watanzania. Na kwa kweli Watanzania tuna kila sababu ya kujivuna kwamba tuna rais ambaye ni mtaalamu na anajua namna ya kuendesha nchi na anajua namna ya kuwasaidia wananchi ili waweze kwenda sawasawa na maisha yanavyotaka kwenda.
Amina. Asante sana Masau Bwire Super Control kuungana nami katika Sport Leo.
Asante Amri Masale, kila laheri. Tujitahidi tu kuchukua tahadhari na yale yote yaliyoelekezwa kuhakikisha kwamba hatusababishi maambukizi ya virusi hivi vya korona pindi ligi itakapokuwa inarindima katika viwanja.